Raundi ya kwanza ambapo sasa hivi hii ni boxing ya pili ambayo inakwenda kufanyika hivi sasa upande wa red corner, namleta kwenu Zuberi Said, popote pale ulipo Zuberi Said, Zuberi Said.
I got a girl, I never shout. Big back like Nicki Minaj. Anytime she turn around, she got me over. I see the back, I know the doubt. The head
Zuberi Said
that Kit Kat, you turn me into a lover.
sambamba na Omary Msami, popote pale ulipo Omary Msami.
Kuingia ndani ya ringi nayo.
Gia, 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 gia.
Sawa, pambano chezeni vizuri, sawa. Nawatakia mchezo mwema.
Second out of the ring.
Eti Idi nani?
Second out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya kwanza ya mchezo.
Yes. Raundi ya kwanza imekamilika na pambano letu jioni hii ya leo linakwenda kuchukua raundi 6. Hiyo ni raundi ya kwanza imekamilika, tumebakiwa na raundi 5 kati ya bondia Zuberi Said kutoka upande wa red corner pamoja na Omary Msami kutoka upande wa blue corner. Yeah. Raundi ya kwanza, raundi ya pili. Raundi ya pili imekamilika, tumebakiwa na raundi 4 kati ya zile raundi 6. Pambano kati ya Zuberi Saidi kutoka upande wa red corner versus Omary Msami kutoka upande wa blue corner. Niwakumbushe tu kwamba tuko live kupitia YouTube channel ya Fayheroes Martial Arts Club pamoja na Bongo Boxing Safari kupitia kingamuzi cha Azam TV. Tuko live huko, unaweza ukatutazama kama unatazama kutoka nyumbani. Wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya tatu ya mchezo.
Mpinzani wake ana mikono mirefu na anapiga akiwa anatoka nje. Kwa hiyo ndio maana unakuta Zuberi anapata shida sana kuingia, mwenzake asimami.
Mrefu, style mrefu ni siku zote ni jab na kutembea, lakini tunaona anatembea anapiga jab, ndio maana anapata wakati mgumu sana kuweza kuingia, lakini anaonekana Zuberi ana ngumi nzito na ana ngumi kali. Endapo kama Zuberi atapata target mbili au tatu, basi mechi itakuwa ngumu kwa mpinzani wake, kuweza kumnyima nafasi muda mwingi kuweza kucheza. Lakini wakati huo Zuberi naye anaruhusu ngumi nyingi sana kuweza kwa mpinzani wake ambao anapiga jabu, anakubali jabu, anakubali ili aweze kuingia, na ukiangalia mpinzani wake Nasa anacheza, wanasema ITN ndani nje, lakini ndani nje yake anakuwa anaibia kutegemea mpaka Zuberi aingie. Hiki kikubwa kinatokana nini kwa mabondia wa sasa?
Kitu ambacho hapa nilichokiona kwa Zuberi ni anajaribu kuforce na anajaribu kulazimisha. Anajaribu na kumweka karibu mpinzani wake, na maana akizidi kumweka mbali inakuwa ni changamoto kwake yeye kumpata. Namuona anajaribu kumforce, na ndio kitu ambacho kinachotakiwa kwa jinsi ya urefu wake yeye. Kwa hiyo ili aweze kumpiga vizuri ni lazima mlazimishe akae kwenye kamba asimame ili aweze kumshambulia.
Tunaona ngumi ni kali kutoka mabondia wote wadogo, ni mabondia ambao wana speed kali, ni mabondia ambao wanapeana muda wa kucheza, na hiki ndio kitu ambacho wapenzi wengi wa boxing wanakitaka. Ukimwangalia huyu bondia wa gloves nyekundu na mpinzani wake Zuberi, wote ni mabondia ambao wana speed, lakini ngumi zao zinakuwa sio kali. Haya ndio matunda ambayo watu wanakuwa wanataka. Na panchi, kitu kinachohitajika ni panchi. Mabondia wote ambao wanakuwa hawana panchi na hawana nguvu ya mikono kutokana na uzito wao uliotokea. Nasa ingekuwa kama wewe ndio upo kwenye ringi pale au ungekuwa second wa mmoja wao pale, nini ungekifanya?
Raundi ya tatu imekamilika.
Kitu ambacho mimi ningefanya kama anachofanya yule mwenye gloves nyekundu, wote ni mabondia wazuri, sema tu kila mtu ana staili yake ya uchezaji, lakini nimependa anavyocheza huyu mwenye gloves nyekundu kwa sababu analazimisha, na huyu nimependa anavyocheza mwenye gloves za blue kwa sababu anajiami, yani anapiga lakini anatoka nje.
Mchezo kati ya Zuberi Said kutoka Red Corner pamoja na Omary Msami kutoka Blue Corner. Hiyo ni raundi ya tatu imekamilika kati ya zile raundi sita. Tumebakiwa na raundi zingine tatu.
Yani wote kila mtu anacheza kutokana na mpinzani wake jinsi anavyocheza.
Lakini kwamba niwaambie tu kwamba tuko pambano hili la usiku huu wa Kono la Nyani limedhaminiwa na Fay Heroes Fitness Club pamoja na Clouds Media Group.
Wote kila mtu anacheza jinsi ya mpinzani wake anavyocheza. Kwa hiyo wote wako sawa jinsi wanavyocheza.
Tunawashukuru sana wadhamini wetu kwa kuweza kuwa na sisi usiku huu wa leo.
Kubwa tuangalie raundi ya
Lakini tuko live kupitia YouTube channel ya Fay Heroes Fitness Martial Arts Club pamoja na Boresha Bongo Boxing Safari kupitia kingamuzi cha Azam TV.
4 inaingia sasa hivi. Naona huyu mapumziko.
Seconds out. Wasaidizi pembezoni ya ulingo.
Raundi ya
Hii raundi ya nne,
Raundi ya nne.
Zuberi Nasa anaonekana ni bondia ambaye ana ushapo kwanza, anakuwa na utayari, ila target anakuwa anakosa sana. Ni mara ya pili na kama raundi imeanza raundi ya kwanza mpaka ile raundi ya nne anakuwa anakosa maamuzi ya haraka. Anaanza vizuri ila anakuwa anakosa maamuzi ya haraka. Hii sasa kwa hali kama hii, Nasa anapokuwa kwenye ringi kikubwa anatakiwa na maamuzi gani?
Kitu ambacho Zuberi amekosa ni target. Target amekosa, ana nguvu za kutosha, naona anapiga body punch vizuri, sema tu amekosa ule kurudia sehemu anazopiga. Anapiga vizuri, sema kurudia ndo anashindwa. Lakini bondia mzuri ambaye naona kabisa sasa hivi speed round ya 4 speed imeongezeka na amezidi kuchangamka. Nadhani damu ndo imeanza kuamka sasa hizi round ya
Ni ngumi kali, ni ngumi ambazo ndo ngumi ambazo watu wanakuwa wanazitaka, ni ngumi ambazo zinategemewa kwa sababu watu wengi wanategemea labda kuona mechi, kuona weight kubwa, lakini ukiangalia hapa ni changamoto ambazo tunazipata kwa mabondia wote wanapigana na hata watu matokeo yake tutasubiri matokeo kutoka kwa majaji. Tukiangalia hata bondia ambaye mrefu pia naye ananyosha jabu, anaonyesha kwamba yuko bado ana utayari wa kuweza kucheza na Zuberi akiwa anaonyesha kwamba mimi nataka nipigane. Kinachoumiza wengi mabondia kuto kukosa power kitu, lakini wanacheza, wanaonesha utayari wa kuweza kucheza, ila kucheza nguvu mabondia wengi wanakuwa hawana, lakini eti kama anakuwa na power basi inakuweza kufanya finishing wakati wowote kwenye ngome. Na tunaona Zuberi anazidi kushambulia, anapiga chini, anapiga juu, lakini tunamuona mpinzani wake akiwa bado anashangaa nini cha kufanya. Nasa, Nini ambacho kilichomkuta mpinzani wa Zuberi?
Kitu ambacho anachofanya yeye ni kitu kwamba anashindwa kujiamini. Kwa hiyo anafanya kitu bila kujiamini, anapiga ngumi kiuoga. Alitakiwa ajiamini ili afanye kitu ambacho chenye uhakika kama anavyofanya Zuberi. Zuberi anajiamini, ndio maana na uhakika akienda kushambulia anashambulia kweli, na akiamua kutoka anatoka kweli, lakini mpinzani wake anashambulia lakini bado hajiamini. Hata hivyo kwa kuwa hajabarikiwa nguvu anatumia akili, na alitakiwa kaze mkono kidogo ili kumdhibiti mpinzani wake.
Omary anaonekana anasikiliza yale ya makocha, lakini bado anaruhusu ngumi muda wote, nasa zinamkuta. Hii ni shida kubwa endapo matokeo yanaweza kutangazwa kwa majaji. Ni kitu ambacho anatakiwa akifanya aweze kuscore, arudi kwenye mchezo wake ule wa kwanza aliokuwa anafanya kwa mtu mrefu anavyocheza, ili aweze kumdhibiti Zuberi, lakini kwa hali anaocheza kwa kuruhusu ngumi. Hii ni
Raundi ya 4 imekamilika. Mchezo kati ya Zuberi Said kutoka upande wa red corner sambamba na Omary Msami kutoka upande wa blue
raundi ya 4 imekamilika nasa. Kwa matokeo yako raundi ya 4, kama ungekuwa jaji unaonaje?
Ya nne imekamilika na naona kila bondia amejitahidi kwa uwezo wake kutokana na sekandi alivyo sekandi.
corner. Lakini tu niwakumbushe kwamba wageni wetu ambao mnaendelea kuingia hapa, karibuni kwa vinywaji, mnaweza mkaagiza vinywaji, juice, popote pale ulipo.
Omary ameruhusu ngumi kidogo kwa raundi hii kwa sababu alikuwa amesimama tofauti na raundi za mwanzoni. Alikuwa anapiga huku anatembea, ana feedback, anatoka, anaingia, aliweza kumdhibiti.
Okay, lakini tulikuwa tunaomba msaada wa ndoo yenye maji kwa ajili ya usaidizi kidogo.
Lakini raundi ya nne nimeona akiwa akasimama anataka kushindana naye, na Zuberi ana nguvu.
Ndoo yenye maji tafadhali. Ndoo ambayo haina maji, ndoo mbili, tukipata ndoo mbili ili tuweze itusaidie.
Kwa hiyo ukishindana na mtu mwenye nguvu lazima kuna punch ikikupiga lazima utazisikia. Kwa hiyo raundi hii ya inaingia ya tano.
Second out of the ring, mwamuzi nje ya uwanja.
Hii raundi ya 5 kati ya Zuberi Saidi ambaye kwa red corner na Omary ambaye blue corner ambaye amevaa gloves za blue. Hii ni raundi ya 5.
Raundi ya 5.
Tunaangalia anaweza kubadilika. Kama mabondia ni kubadilika, lakini sasa tuangalie raundi hii. Je, Zuberi Saidi atakuja na style gani? Atabadilika vipi? Na Omary atakuja na style gani? Tumeona sasa Omary sasa hivi anatembea, anapiga jabu, lakini right yake inakuwa imesimama. Na sasa hii inakuwa ni madhara makubwa sana kama hivyo right inaweza inavyomkuta muda wote. Hii ni madhara kwa bondia ambaye atembei, ambaye ni mrefu, ambaye anamkaribisha mtu mfupi, jabu right inamkuta na yeye Zuberi muda wote sasa anakuwa ana bob ili anaweze kumfuata, naona anapiga chini, anapiga juu. Haya ni madhara makubwa sana kwa bondia ambaye atembei. Na ukiangalia mpaka sasa hivi Zuberi anaonesha kwamba bado ana uhai mkubwa sana kuweza kumpa wakati wowote mgumu Omary, na Omary anashindwa kutumia urefu wake vizuri, anatumia urefu wake kawaida kwa sababu muda wote anamruhusu Zuberi kuweza kucheza. Na sasa kwa raundi hii raundi ya 5, nini kimebadilika kwa mabondia wote wawili?
Pambano linaenda ni kama lilivyoanza mpaka hii raundi ya tano sasa hivi. Kitu nilichogundua, Omary ana light kali sana. Ana light kali sana, sema tu hajaipatia target na mwenyewe hajaitengenezea, hajaipa nafasi ya kuitumia, kwa sababu muda mwingi anamruhusu Zuberi awe anamshambulia. Kwa hiyo mtu akiwa anakushambulia mara kwa mara huwa anakuchosha cha kwanza. Kwa hiyo sasa akiwa anakuchosha wewe unakuwa unashindwa kupanga kile kitu ambacho unachotaka kukifanya, anakuwa anakuharibia. Kitu ambacho alichotakiwa afanye Omary ni atengeneze mazingira yake yeye anayoyataka ili kumfanyia Zuberi ashindwe kumuingia. Lakini naona Zuberi anajiamini sana kuingia kwa Omary kuliko Omary kuingia kwa Zuberi. Yaani ni kitu ambacho anachotakiwa sasa naye Omary ajiamini, anachopiga awe anakiamini kama anavyokiamini Zuberi.
Zuberi anaonekana yuko sharp sana kwa kutegemea left huku na right huku, lakini ukimwangalia Omary anaonekana ni mrefu. Kama atatumia jabu right na right na left huku zinakuwa zinampa wakati mgumu sana Zuberi kuweza kuingia. Lakini mpaka sasa hivi tunaona akienda kona kona, akirudi anacheza raundi, anaelekezwa, anacheza raundi sekunde kidogo kile kilichoelekezwa na kocha, lakini akirudi anarudi kwenye mchezo ambao hauko unampa ugumu sana kwa kucheza tayari kwenye kuscore, unampa wakati rahisi sana Zuberi kuweza kucheza. Sasa kwa hii nasa unavyoona, je, madhara yake makubwa ni nini na dakika zikiwa zinakwenda?
Kitu ambacho siku zote mabondia tunacho kwamba tunaporudi kwenye kona zetu tunasekandiwa vizuri na makocha wetu kulingana na ule ufiti na uchovu tuliokuwa nao.
Round nambari 5 imekamilika. Mchezo kati ya Zuberi Said kutoka upande wa Red Corner sambamba na Vitus Omary Msami kutoka upande wa Blue Corner.
Tukirudi tena kwenye ringi tunakuwa tuna nguvu ya kucheza kidogo kuwaonyesha watu, alafu tunarudi katika hali ya uchovu. Unaona iko kitu ambavyo ni kitu ambacho kinatuchosha na tunazidi kuchoka yani.
Niwakumbushe tu kwamba pambano hili la usiku huu wa kono la nyani limedhaminiwa na Fay Heroes Fitness Club pamoja na Clouds Media Group,
Kama hivi unavyoona wote mpaka ile raundi ya 5 wamepambana vizuri na fight inaendelea vizuri mpaka sasa hivi, kila mmoja ana hamu ya kushinda na kila mmoja ana hamu ya kupata matokeo. Kwa hiyo tuzidi kuangalia kitu gani kitatokea mbele ya hii fight, kwa sababu bado raundi zinaendelea.
ambapo ndani yake ni Clouds FM pamoja na Clouds TV. Lakini tuko live kupitia YouTube channel ya Fay Heroes Martial Arts Club pamoja na Bongo Boxing Safari kupitia kingamuzi cha
Hii ni raundi ya 5 pa raundi 6. Je, tunategemea knockout katika raundi ya 6 inayokuja?
Hapa knockout hakuna kwa sababu kila mtu ana morali ya kupigana.
Azam TV.
Kwa hiyo knockout hakuna.
Tegemea, ina maana tutegemee kwa pointi matokeo. Je, kwa haraka haraka mpaka sasa hivi kwa kweli anakuwa anaongoza nani?
Hapa mpaka sasa hivi mimi sijajua bado anaongoza ni nani, kwa sababu hayo ni mambo ya majaji yenyewe, lakini niliona kila wakijibizana, kila wakipokezana zamu kwa zamu, sometime wanapiga huyu, sometime wanapiga yule.
Second out of the ring, round ya 6 na ya mwisho.
Kwa hiyo sasa bado pambano ni gumu pande zote mbili. Kwa hiyo wote atakayezingua ni ndo wote yule atakayepoteza pambano. Hey, amekaa mwana.
Amekaa moja. Refa anamhesabia.
Pambano refa anamhesabia Omary.
Nini kilichomkuta Omary?
Kitu ambacho alichoingia nacho Zuberi, kaona ile raundi ya mwisho katumia nguvu zake zote sasa kutaka kumaliza hii fight, kwa sababu kaona mpinzani wake Omary hana madhara. Kwa hiyo anajaribu kuforce ili asimalize ili pambano. Kwa hiyo anajaribu kumlazimisha.
Tunaweza tukapata knockout.
Kwa mpaka sasa hivi mtu kashaenda chini na bado mpinzani wake bado ana hali.
Lakini namuona Zuberi yupo kwenye anarudia ngumi zake zile zile anazocheza tangu raundi ya kwanza. Anapiga left huku, right huku, lakini hazina madhara kwa Omary, kwa sababu Omary naona amekaa chini. Naona pambano limemalizika. Knockout tuliotegemea naona imekamilika.
Pambano limemalizika kwa raundi zote 6 kutoka raundi ya kwanza mpaka ya mwisho.
Hii ni kubwa hasa ni nini kwa mabondia ambao ikifika raundi ya kwanza na raundi ya mwisho inakuwa kwa ngumu sana kuweza kumaliza, sio hapa Tanzania wala nje ya kumaliza.
Kitu ambacho Omary amekosa uvumilivu.
Tusikilize matokeo tafadhali kutoka kwa majaji.
Pambano lilikuwa anaenda vizuri, alijitahidi kukaza mpaka hapa alipofikia, sema ameshindwa kuvumilia, labda ile punch ilompeleka chini itakuwa labda nimemuasili, ndio maana hata hapa naona amepiga goti wakati akiwa hajapigwa ngumi. Sasa sijajua labda ile punch ambayo ilompeleka chini labda ilikuwa bado imemuasili, ndio maana ameamua kuacha ile pambano.
Tusubiri matokeo kutoka kwa majaji.
Refari amesimamisha katika dakika 1 na nukta 14. Kwa hiyo mshindi ni kutoka by technical knockout kutoka nyekundu Zuberi Saidi.
Matokeo haya nasa yanakuwa machache sana kwa mabondia hususa wa nchi yoyote kuweza kushinda raundi ya mwisho. Hii kikubwa hasa kimetokea nini kwa Zuberi baada ya kumwona bondia yake ameenda chini au alishaamua